Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Na hii ni MCL Digital Morning Mwananchi iko hewani muda huu, ikiwa ni siku ya 28 ya mwezi wa pili mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri, niko na kurasa za magazeti yetu asubuhi hii, lakini pia taarifa ambazo zimepita kwenye meza ya Morning Mwananchi. Kwa kwanza kabisa, ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, habari kubwa zaidi, maaskofu watoa waraka mzito. Ni wa kanisa Katoliki, wataka utawala wa kisiasa uwe ndani ya mipaka ya sheria ya kimaadili. Imeandikwa hivyo, lakini mahakama ya ruhusu Rugemalila kutema nyongo kortini, ombaomba Dar es Salaam katika mtihani mzito. Lakini pia bodaboda walivyomdhibiti mtu aliyemjeruhi mpenzi kwa risasi. Habari inapatikana ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi. Niko na gazeti The Citizen pia leo siku ya 28. Habari kubwa zaidi pia ni kuhusiana na maaskofu na waraka mzito ambao umeandikwa kutoka kanisa Katoliki, lakini pia kuna taarifa nyingine kuhusiana na serikali na ATCL ipo hii, utakutana nayo katika kurasa za ndani za gazeti The Citizen, gazeti linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza pia. Lakini gazeti kubwa la michezo na burudani Tanzania lenye ofa yake ya shilingi 500 popote pale. Habari kubwa zaidi sio Boko wala Luis tu, tunafunga booster kila mechi, imeandikwa hivyo. Lakini Eymael anasema waambieni hao tukutane taifa, ashusha mbinu mpya, afichua siri ya kufuta kiatu cha Niyonzima. Lakini pia Kashasha afunguka, lile bao la Nio ni kilomita 102 kwa saa bwana. Hili ndio Mwanaspoti, kurasa zote ni michezo na burudani. Jipatie nakala yako kwa shilingi 500 tu. Sasa kati ya habari ambazo zimepita kwenye meza yetu ya Morning Mwananchi asubuhi ya leo ni pamoja na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi amerudia ahadi ya Rais John Magufuli alipoiambia jumuiya ya kimataifa kuwa uchaguzi mkuu ujao utakuwa wa wazi, huru na wa haki. Alikuwa akirudia ahadi hiyo ya Rais Magufuli aliyoitoa kwa mabalozi na mawakilishi wa taasisi ya kimataifa jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya kukaribisha mwaka mpya. Ahadi hiyo kama ilivyotolewa na waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene aliyekutana na mabalozi na kuhakikishia uchaguzi wa huru na haki. Jana Profesa Kabudi alirudia ahadi hiyo wakati akihutubia kikao cha 43 cha Baraza la Haki na Binadamu la Umoja wa Mataifa linaloendelea jijini Geneva, Uswizi, liliwakutanisha wadau kutoka sehemu mbalimbali duniani. Wafanyabiashara katika soko la Kariakoo jijini hapa wameelezea namna ambavyo virusi vipya vya korona vinazidi kuathiri biashara zao, wakati mlipuko huo ukigusa eneo hilo muhimu la kibiashara. Ripoti ya utafiti ya taasisi ya Lancet imeonyesha kuwa Tanzania ni moja ya nchi ambazo hatarini kuingia katika virusi hivyo ni ya wastani, na kushauri hatua kadhaa zichukuliwe kujiandaa kukabiliana na tatizo hilo endapo maambukizi yatabainika. Na mkurugenzi wa kituo cha sheria na haki za binadamu Anna Henga amesema watendaji wa kituo hicho wanapewa vitisho kutokana na kazi wanazofanya. Ametoa kauli hiyo jana Alhamisi Februari 27 mbele ya wajumbe wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora wakiongozwa na mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Matthew Mwaimu walipotembelea ofisi za LHRC mjini Dodoma. Henga amesema pamoja na kazi nzuri zinazofanywa na LHRC, watumishi wake wanapokea vitisho kutokana na kazi za utetezi wanazofanya. Hii ni MCL Digital Morning Mwananchi imekamilika kwa siku ya leo. Asante kwa kufuatilia. Good morning. Subscribe MCL Digital.